Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Shinyanga inawashikilia maafisa watatu wa Wakala wa Barabara Vijijini na Mijini TARURA mkoani humo kwa tuhuma za kupokea rushwa wakati wa utoaji wa zabuni za matengenezo ya barabara za mkoa huo. Steven Wang'anya anaripoti kutoka Shinyanga.
Watuhumiwa hao wamekamatwa jana jioni katika ofisi za TARURA mkoa kwenye zoezi la kupitisha zabuni lililokuwa likiendeshwa na kamati ya tathmini chini ya meneja wa wakala hiyo wa halmashauri ya Ushetu wilayani Kahama, Mhandisi Chiando Matoke, lililolalamikiwa kugubikwa na vitendo vya rushwa. Azam News ikatembelea ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Shinyanga TAKUKURU na kuzungumza na kamanda wa TAKUKURU Gasto Mkono, ambaye anaeleza jinsi watuhumiwa hao wa rushwa walivyokamatwa.
Hatua tuliyoichukua ni kufanya uchunguzi na hatimaye tukafanikiwa kuwakamata maafisa watatu. Mmoja anaitwa Rosemary John Mpuya, yeye ni afisa ugavi ofisi ya TARURA mkoa Shinyanga, na mwingine ambaye tunamshikilia pia ni afisa ugavi anaitwa Selemani Njama.
Pamoja na TAKUKURU kuwashikilia maafisa hao, kamanda Gasto Mkono hakuweka wazi ni kiasi gani cha fedha wanatuhumiwa kukamatwa nacho na kuwa bado wanashikiliwa kwa uchunguzi zaidi, na utakapokamilika ndo wataeleza hatua ipi itafuatwa.
Zoezi la uchunguzi linaendelea, na kwa sababu uchunguzi bado haujakamilika, siwezi kusema nini tumebaini au tutafanya nini, kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi.
Azam TV ikaamua kumtafuta mratibu wa TARURA mkoa wa Shinyanga Ezekiel Kunyaranyala, ambaye baada ya kufika ofisini kwake kwa ajili ya kupata maelezo ya upande wa pili hakuwepo ofisini kwa maelezo kuwa yuko safarini, na baada ya kuwasiliana naye akatoa idhini ya kuzungumza na afisa utumishi wa TARURA mkoa wa Shinyanga Jafari Mwenda, ambaye hata hivyo hakuwa tayari kuzungumza kwa maelezo kuwa yeye sio msemaji wa TARURA. Steven Wang'anyi, Azam News, Shinyanga.